Unaweza kukuta wanaume wananesanesa, alafu anajiita masharobaro, anatembea ananesanesa kana kwamba humu amemwekea spring. Ukimfuatilia anavyonesanesa, unaweza ukaanza kucheza kama muziki namna hii. Wewe unafuatilia mtu anayetembea ananesanesa, pamoja na kunesanesa, pamoja na kujiita masharobaro, wanaona mauti. Kama hao wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa, atakayejiokoa hahitaji wokovu, hataki kusikia habari ya Mwokozi, anaziba pamba masikio yake asisikie habari ya kuokoka. Yeye ni tembo, yeye ni mamba, yeye ni kifaru, yeye ni mbogo. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliosoma sana, wamesoma kweli kweli, pamoja na kusoma kwao wanaona mauti. Achana wewe na mimi, kadigirika moja tu unasumbua mpaka baba yako na mama yako. Nyamaza tuseme tuliosoma. Yaani huyu jamaa anataka eti wanyamaze baba na mama, azungumze yeye aliyesoma. Unasumbua mpaka mwenyekiti wa kijiji, unasumbua mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi asiyesoma. Nimeona waliosoma, achana wewe na mimi, kadigilika moja. Wako waliosoma na wanaona mauti. Mmoja alikuweko kwenye bunge letu zamani, alikuweko pale kwenye bunge letu, alikuwa na digrii 8. Alafu akamwambia rais wetu, wewe kapumzike kwanza, niongoze mimi mwenye digrii nyingi. Akaambiwa akakae kijijini mpaka pressure ya digrii itakapoisha. Akaambiwa kakae huko, kapumzike kwanza, pressure ya digrii ikiisha urudi huku. Kama hata wenye digrii wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa, atakayejiokoa hataki Mwokozi, hataki kusikia waliokoka, anabeza wokovu. Mwanaume gani? Hata wasomi wanasambaratika. Niliona mwingine alikuwa na digrii 20 pale Dar es Salaam. Achana hiyo ya kwako, wanazo 20, mwingine anazo kubwa na ndogo, kama hujui ziko kubwa na ziko ndogo, zote zake. Nimeona wanaume waliokuwa wanalindwa sana, kila alipo analindwa, chooni analindwa, kifanya analindwa, hiki analindwa. Pamoja na kulindwa, wote wanaona mauti. Kama hata wanaolindwa wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu. Nilimsoma mmoja kwenye Biblia humu, wale wale waliokuwa wanamlinda wakamuondoa hao. Nisoma somaga Biblia, wewe unasoma vizuri. Na ukisikia Biblia inasema huyo mtu analindwa, haijawahi kutokea. Nyingine yote inakuwa ni kopi. Unajua vitu vyote wanakopi kwenye Biblia. Vyote wanajifunza humu ndio vinakuwa humu. Ndio maana unakuta humu kila kitu, wamo mawaziri, wamo madiwani humu, wamo wajumbe wa nyumba kumi, vitu vyote vimechukuliwa humu kwenye Biblia. Hakuna kisichocho. Ukitaka matajiri kuliko wote wako humu, waliowahi kuoa wake wengi kuliko wewe wako akina Suleiman alioa wake sio 1000 humu ndani.